Naomba msikize hii story hapa. Naomba msikize hii story wote mabibi na mabwana, msikize hii story hapa. Ni story moja ya imani, story ya imani na venye mnafaa kuishi kwa maboma. Mkiwa kwa huko hapo na bwanako, usiwe na shida na bwanako. Huyu bwana alikuwa ako town, na wakati alikuwa ako town akifanya kazi, kazi yake mahali alikuwa ameandikwa akafutwa. Alipofutwa ikabidi huyu bwana arudi nyumbani. Haya, alipelekwa kifitina fitina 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 hivi wenzake huko akafutwa, ikabidi arudi nyumbani kule bara. Na akarudi nyumbani kule bara kwa bibi yake na watoto wake. Haya basi, bwana alipofika kule bara wakakaa wakaendelea kukula. Kuna pesa zenye alikuwa amesave, ndio maanake wanawaambia bwana, ukifanya kazi hakikisha umesave kitu, maanake kuna familia. Save kitu chako umeficha wewe mwenyewe, ficha chenye unaficha wewe mwenyewe, hata ficha kabisa, hata kama utakufa ukufe, uache mwenye atafaidika afaidike na huko mbele mbele, lakini ujue siku itatokezea njaa, utaweza kuokoa familia yako. Wewe jiwekee tu. Huyu bwana alikuwa amejiwekea, wakakula kula wakakula kula, basi ile pesa ikaisha. Ikafikia siku moja wanaamka asubuhi hakuna chakula. Basi yule bwana alipoamka asubuhi akamwambia bibi, akaona hakuna chakula, akamwambia bibi yangu, wacha mimi niende hivi, nitarudi na chakula, usiwe na wasiwasi, nitarudi na chakula. Yule bwana akachukua bidhaa zake za kwenda msituni kuwinda. Akachukua uta, mishale na vinginevyo, na akaingia msituni, maana kwa kulikuwa na karibu na msitu, na pale wakati huo vivi vitu vilikuwa vijakatazwa, wanyama wa porini walikuwa ni kitambo, enzi za kitambo hapo. Sasa bwana alipoenda kuwinda huko msituni, kufika kule akapatana na nyati. Basi yule nyati akamtishia ule mzee mpaka ule mzee akakimbia akapanda juu ya mti, na nyati akamfuata pale juu ya mti, akawa anakaa pale chini ya mti anamuongojea ashuke ndio amuoneshe kivumbi. Akajaribu kumkojolea, kumrusha mkojo na mkia, akamrusha mkojo na mkia, lakini bado yule jamaa akawa amejishikilia tu. Sasa kukaa pale, akakaa pale akaona huyu nyati huyu ni kama nyati, akalala pale, akapiga magoti, akateremka, akalala pale, anamsubiri tu mpaka ashuke. Lakini kibahati nzuri yule nyati akaanza kusinzia. Akamwangalia yule bwana akiwa juu, akaona nyati hata atikisika, akajua huyu amelala. Akateremuka ili ashuke, angalau akimbie, kitambo nyati amuke atakuwa amekimbia ameenda mbali. Lakini angalia venye ilikuwa. Huyu nyati, huyu jamaa kuteremka afikishe step moja ndio akanyage chini, akaachilia mahali alikuwa ameshikilia pale, akaponyoka, akamkalia nyati kwa mgongo. Basi nyati alipomkalia kwa mgongo, huyu jamaa, nyati aliamka na mbio na kukimbia huku na huku, hajui ni nini kiko kwa mgongo wake, anaogopa, akikimbia mbio. Huyu jamaa naye akajishikilia pale, nyati anajikimbia na kujirusha na huku na huku. Jamaa akakimbizwa mbio, akapita pale kulikuwa na matourist wazungu wako na makamera zao, wakachukua kamera, wakaona, wakawa excited, wakashangaa, huyu jamaa amewezaje kupanda nyati kwa mgongo? Hii ni show nzuri sana. Wakachukua video zao hapo, jamaa anaruka na huku na ndovu na ndovu. Kufika pale kwa wale wazungu akajirusha, akaanguka pale kwa wale wazungu. Wazungu wakashangaa, wakamuuliza, how have you managed to do it? Yule jamaa sasa na ujasiri wake akawaambia, mimi hii ni kazi yangu, huwa nafanya hivi. Hata baadaye hata simba huwa napanda, hata simba wacha huyu, hata simba napanda, hata jirafu napanda. Hii ni show yangu, huwa nakuja kuonesha watalii huku msituni. Hey, wale wazungu walishangaa sana, wakamtunuku zawadi, wakampa zawadi za pesa, kuchukua video, wakampa zawadi za pesa na kila kitu, mpaka akatrend sana kwa mitandao. Sasa huyu bwana akarudi nyumbani akiwa amebeba madola, ako na pesa. Kufika pale nyumbani, pesa ikawa wakanunua chakula na wakakula na bibi yake. Hii hadithi fupi inawaambia vipi? Amini mwenzako na umwombee mwenzako. Yule bibi alipoambiwa ni bwanake mimi naenda kurudi na chakula, yule bibi alibaki kwa roho, najua akimwombea. Hakumwambia, hakumkejeli, alibaki akimwombea. Na ndio hivyo sasa akaenda kupatana na hiyo na akapata, kuliko uwawa ni mnyama, kuliko uwawa ni nyati. Akapata nini? Akapata chakula. Na kile chakula akaja nacho nyumbani wakakula. Hii ni hadithi ya kumaanisha ukiwa umeolewa na mwenzako, muamini, msikize, muombee, kuwa na matumaini kwake, na mambo yote, kila jambo litakuwa sawa.